Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii, nimekuletea mafunzo haya kwa video. Mara nyingi huwa natumia sauti kwenye group letu la WhatsApp. Sasa wewe kama upo kwenye group letu la WhatsApp, basi utanitafuta kwa namba hizo unazoziona kwenye hii video, ni kuunganisha na group letu la WhatsApp uweze kupata mafunzo zaidi kuhusiana na hii program ambayo inaenda kuwalipa vijana wanaotumia mitandao, vijana wanaotumia simu, vijana wanaotumia kompyuta. Utaingiza pesa hadi utasema kwamba sasa hivi nilikuwa wapi kuanza hii program mapema. Programu hii inatengeneza watu wanaoitwa bloggers, watu wanaomiliki blog wanakuwa wanaposti vitu wanaovipenda. Watu unapendelea kitu gani? Kwa mfano unapendelea michezo, utakuwa unaposti mambo ya michezo, kuchambua leo imecheza Simba na Yanga. Unaanza kuchambua mapema kabisa kabla mechi haijachezwa kwamba leo tunatarajia kwamba Simba wanaweza kumfunga Yanga kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Ilikwenda ikarudi, ikaenda ikarudi, kilikwenda ikarudi, yani story unaiandika mapema kabisa. Sasa watu wanapo search pale Google, sio wote siku hizi jamani wanaangalia TV. Kuna watu wanafuatilia taarifa za mipira kupitia mitandao, na sio wote wana akaunti za Facebook, sio wote wana akaunti za Instagram. Kuna watu wanaingia Google wana search matokeo ya Simba na Yanga leo tarehe fulani. Sasa kama wewe uliandika hii taarifa mapema, maana yake wewe utapata watu watakao search zaidi ya 10,000 kwa siku. Unakosaje watu 10,000 kati ya watu wote wanaopenda mpira Tanzania? Tanzania kuna watu milioni 60. Wanaotumia internet unaweza kuona labda milioni 15. Kati ya hao milioni 15, basi hata milioni 5 tu akasema kwamba leo tunaingia Google kuangalia mechi ya Simba na Yanga, matokeo ni ngapi ngapi, basi wewe unakuwa umeandika kwenye blog yako kama hii hapa ya Mjasiriamali blog, unakuwa umeandika hiyo taarifa yako, basi unapata kitu wanaita views, unapata kitu tunaita users, unapata kitu tunaita wasomaji wa blog. Sasa malipo yapoje? Unalipwa kwa idadi ya watu waliosoma blog yako kwa mwezi. Leo tarehe 1 wameingia watu 10, kesho wameingia watu 1,000, tarehe 3 wameingia watu 2,000, tarehe 5 wameingia watu 5,000. Basi mwisho wa mwezi jumla ya wote waliingia watu wangapi kwenye blog yako kusoma hizo taarifa unazoziweka? Basi kama wameingia watu 100,000, unachukua shilingi 100,000 yako unaondoka. Kama wameingia watu 200,000, unaichukua 200,000 yako kupitia M-Pesa, Tigo Pesa, Halopesa, unalipwa jamani. Malipo unalipwa. Cha msingi upate blog. Sasa watu wanafeli wapi? Utasikia sasa mimi blog nilipie nini? Si usubiri kwanza nipate pesa ndio nianze kukulipa. Hakuna kitu kama hicho. Yaani hamna vitu vya rahisi rahisi eti upate kitu bure afu uingizie pesa. Kuna watu mnapoteza muda mitandaoni, mnapoteza kwenye program mbalimbali za bure. Program za bure mpo huko mnapoteza watch hours, sijui mnaita watch ads, paid, get paid. Any to watch ads. Click, una click click tu na click click matangazo eti ulipwe. Matapeli tu wao wanakupotezea muda. Njoo kwenye program hii, nitafute WhatsApp kwenye namba zinazoziona uweze kupata blog leo, uweze kuingiza pesa kila mwisho wa mwezi. Kwa nini blog zinakulipa? Ndio hapo tunaenda sasa, tunatolea mfano wa Mjasiriamali blog. Hii blog ya Mjasiriamali ukiangalia vizuri utakuta yeye anaandika mambo ya characteristics of successful entrepreneur, anafundisha mambo ya ujasiriamali, anafundisha grow your economy through your income. Yaani anafundisha mambo ya ujasiriamali kwa Kiingereza, steps to be rich in life for beginner. Anafundisha mambo ya ujasiriamali. Sasa wewe sio lazima ufundishe ujasiriamali. Wewe umesomea nini? Umesomea utalii, utaandika mambo ya utalii, utafundisha Mikumi National Park, Serengeti National Park, utachambua hizi mbuga kwa Kiingereza upate watalii kutoka Marekani, kutoka Ulaya. Halafu jamani, kuna faida 10 za kuwa na blog. Nikiunganisha kwenye group letu la WhatsApp, kama haupo kwenye group la WhatsApp, upo YouTube unaangalia hii video, basi nitafute kwenye hizi namba nikuunganishe na group la WhatsApp upate mafunzo, ujue faida 10 za kuwa na blog. Yaani ya kulipa kwa idadi ya views hii ni moja tu. Kuna faida nyingine 9 utazipata. Nilikuwa nazungumzia mambo ya utalii. Kwa mfano wewe unaandika mambo ya utalii, Unaelezea mbuga za wanyama, unaelezea vivutio vyote vya Tanzania, yani umeandika kwa Kiingereza. Watu wanao search Google, watu watalii wanaokuja Tanzania jamani, huwa wanaingia kwanza Google. Yaani mtu hatoki tu Marekani akaja Tanzania, hapana. Wanaanza kwanza kutafuta information Google. Hivi Tanzania ipoje? Tanzania usalama upoje? Tanzania amani ipo? Tanzania nikitoka hapa Marekani mpaka nifike Tanzania napita wapi, napita wapi? Wanaingia kwanza Google, wana search. Yaani watasearch mambo mengine zaidi ya huo utalii. Watu wa Tanzania wapoje? Wana utamaduni gani? Je, watu wa Tanzania ni wakarimu? Nikifika Tanzania vitu gani niepuke navyo? Vitu gani nifanye na vitu gani nisifanye? Wana search Google. Sasa wewe ulioandika kwenye blog yako ya utalii mambo hayo, Utampata huyu mzungu. Utampata huyu mzungu ambaye yuko Marekani amepata information kupitia blog yako. Na mimi huwa nawafundisha bloggers wangu wote ambao nawafungulia blog mimi, nawatengenezea blog mimi. Kila makala unapoandika makala, hakikisha mwisho wa makala umeweka namba zako za WhatsApp au Telegram ili huyu mzungu aliyoingia kusoma pale akuone, mchat inbox. Ndugu yangu, kupata rafiki mzungu nadhani kitu kidogo. Sawa, utasema huyu jamaa huyu naye yani anafagilia wazungu. Wazungu walishatupita. Kila kitu tunachotumia saizi ni wazungu waligundua au Wachina. Ukizungumzia Mchina na mzungu ni wale wale. Slangi nyeupe, eh? Walishatushinda jamani. Wewe usiseme kwamba eti jamaa anafagilia wazungu, anafagilia Wachina. Wewe toka asubuhi umeamka saizi. Kama hujamfagilia Mchina toka asubuhi niambie. Leo umetumia kikombe kimetengenezwa wapi kunywa chai kama sio made in China? Niambie simu unayotumia kama sio made in China. Hujamfagilia Mchina bado? Eh? Niambie kitanda unacholalia. Eh? Kitanda unacholalia, mashuka. Kigoma hapo wanatengeneza mashuka mazuri, lakini mtu anunui mashuka ya Kigoma, hanunui mashuka ya Tanga, ananunua mashuka ya Mchina. Eh? Ndio anaonekana yeye ndio fahari, fahari. Walishatuweza, walishatuweza. Sasa tuangalie tunacheza nao vipi kiakili. Stiki unazotumia kuchokonolea, umekula chips, umechokonolea hiyo stiki zile made in wapi? Soma. Yebo yebo ulizovaa hizo, angalia made in wapi? Eh? Kiatu ulichovaa made in wapi? Mtumba uliovaa made in wapi? Ndio maana nakwambia hivi, walishatupita wenzetu hawa. Sasa kuwa na marafiki kama hao nadhani ni kitu kidogo. Nikutolee mfano mwingine. Wewe nimekutengenezea blog, ukawa unaandika mambo ya solar power, umeme wa jua. Yaani unaelezea soko la Tanzania, jinsi umeme wa jua unavyofanya kazi Tanzania. Eh? Unaelezea soko la vijijini huko jinsi watu wanavyotumia. Kila ukienda kijijini lazima utaona kuna kisola kiko kwenye nyumba. Unapiga picha, unaposti. Jamani, Tanzania kwa kweli uhitaji wa sola sasa hivi. Yaani story unaandika za mambo ya sola, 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 sola. Mchina yuko huko Uchina kwake huko. Kaona. Yaani ameingia Google, anatafuta soko la China, soko la Tanzania au Afrika. Eh? Wapi auze sola zake? Kampuni ya sola iko China. Jamani, sola tunazotumia zinatoka China. Kwani uongo? Simu zinatoka China, chaja China, sola China. Yaani tunaona made in Germany, lakini wapi? Made in Germany, lakini products zimetoka China. Kiwanda kiko China ndugu yangu, made in Germany lakini kiwanda kiko China. Ndio ipo hivyo kwenye teknolojia, watu waliosomea mambo ya teknolojia ya ufundi wanajua. Eh? Yaani unatumia tu, tunasema unatumia copyright ya Ujerumani lakini kiwanda kiko China. Sasa umeandika mambo yako ya sola, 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 uhitaji sola, sola. Jinsi ya kuunganisha umeme wa sola, utapata watu wanaosoma Tanzania mambo ya sola, utapata yani makampuni ya nje ya nchi, makampuni ya ndani yanayotaka kupromote bidhaa za sola utayapata. Sasa licha ya kulipwa kwa programu hii ya views, bado kuna hawa wenye makampuni watataka kutangaza biashara zao kupitia kwenye blog yako, unapiga pesa. Tunaita sponsored post. Unaandika posti inaelezea kampuni fulani tu. Yaani unaweza ukaandika post kuelezea Vodacom tu, kwa nini utumie Vodacom na usitumie Tigo? Alafu Vodacom anakulipa wewe kwa sababu umesifia kampuni yake, ila usiiponde kampuni. Kuponda kampuni nako kuna sheria yake, unatakiwa utumie siasa fulani kuandika. Kuna technique utafundishwa jinsi ya kuandika. Usifie bidhaa ya Vodacom, mtu aache bidhaa ya Tigo aende kwenye bidhaa ya Vodacom kupitia blog yako. Lakini usiiponde moja kwa moja Tigo kwamba bidhaa zao ni mbovu ni nini, utafungwa. Unafundishwa jinsi ya trick za kuandika za kicustomer care zaidi. Ndio maana kuna matangazo fulani anasema kwa nini upo ule, njoo huku nyumbani kumenoga, nyumbani kumenoga, kwani kule kwingine hakujanoga? Hajasema kule usiende, anasema nyumbani njoo huku nyumbani kumenoga. Hiyo ni trick ya kimatangazo, utafundishwa. Unafundishwa kwenye programu yetu. Uzuri ukishapata blog kwetu unafundishwa kwa vitendo. Miaka yote tunakuwa kwenye group lote la Facebook, la WhatsApp. Group la WhatsApp tunafundishana kwamba leo jamani, we blog, we mwenye unayemiliki blog hii hapa, kuna kosa hili unalifanya, usifanye hivi, fanya hivi. Tunafundishana kila siku. Tunataka tupate blog 1000. Kila blog ipate angalau views 50,000 kwa mwezi. Kila blog kama hii hapa hii upate angalau views 50,000 kwa mwezi.
Yaani mzembe wa mwisho basi apate views 50,000, apate shilingi 50,000 yake kwa mwezi, mzembe wa mwisho. Ila wewe uliofanya vizuri upate 100,000, 200,000, 300,000, 400,000 kwa mwezi, upate hizo pesa. Maana ukipata 300,000 maana umepata views 300,000. Ukipata shilingi 50,000 maana wewe umetuingizia views 50,000 kwa mwezi. Kwetu sisi ni faida, kwa sababu hizi blog zinaonyesha matangazo. Kama hapo unapoona place your advert here, you pay USD 30 for 1 year promotion period. Hili ni tangazo, hili linafanana kabisa na post, lakini hili ni tangazo. Tangazo lingine hili hapa, get a blog from us any money every month. Hili ni tangazo hili. Tangazo lingine hili hapa chini, hili hapa. Kwa hiyo hizi blog zenu tunazowatengenezea, lengo ni kupata mfumo wa matangazo ambao unaunganisha blogu 1000 ili tuweze kutangaza biashara za watu mtandaoni. Sasa nilikuwa nazungumzia mambo ya China au utalii, si ndio? Nilikuwa nataka kusemaje? Kuna faida nyingine zaidi ya kupata malipo kwa idadi ya views waliotembelea blog yako. Bado kuna faida nyingine. Wewe umepata mtalii, yuko Marekani, yuko anakuja Tanzania, ndugu yangu. Hivi atakuja ataacha hata kukuletea tu iPhone. Mmechati vizuri, ukasema mimi niko Dar es Salaam. Ukija huku mimi ndio nitakuwa ndio tour guide wako. Nitakufundisha uende wapi uende wapi. Yaani wewe usiwaze, tumeshakutana hapa, tumeshakuwa marafiki. Karibu sana Tanzania. Nimeshakuelezea sifa za Tanzania, nitaendelea kuelezea inbox, WhatsApp, tuendelee kuchati. Unamconvince yule mzungu. Cha msingi acheni utapeli. Jamani, utaweza kuna watu wamejengewa shule, wako Tanzania wamejengewa shule, wako Afrika wamejengewa shule, mtu yuko Marekani. Hao wenzetu jamani wana hela hadi wanashindwa wazipeleke wapi? Yaani wana hela hadi wanashindwa wapeleke wapi? Au niwasimulie kisa kimoja. Mimi ambaye nawatengenezea blog hizi sasa hivi, nishawahi kupata dola 150. Mzungu nimekutana naye online. Sasa akaona interest yangu mimi inafanana na ya kwake. Kwa sababu mimi niko Tanzania, akasema yes, tayari nishapata mtu wa kufanya naye kazi. Kazi online. Akasema sasa acha huko nako kufanya wewe, njoo tuungane huko. Kabla hata sijaanza kuingia kwenye mkataba kanirushia hiyo dola 150. Chukua hiyo. Mimi nashukuru kweli kweli, na yani napiga hadi magoti kama vile ananiona. Akasema ndugu yangu, hiyo kwetu sisi ni mlo wa siku moja. Dola 150 ni mlo wa siku moja. Just imagine. Yaani unazungumzia 400,000 huko. Yaani wewe huko unafanya kazi mwezi mzima siku 30 ndio unapata 400,000 au 300,000. Yeye anakuambia hiyo sisi kwetu huko ni mlo wa siku moja. Yaani expenditure ya siku moja tu hiyo. Tunatumia siku moja tu hiyo. Mimi nashukuru, yani naona huyu mtu sijui, yani ni kama Mungu kama nani, yani alichonitendea naona kama ni kitu kikubwa kweli kweli. Lakini anakuambia hicho ni kitu kidogo tu. Nataka kusemaje? Umepata blog, umepata mzungu, mshikilie. Think outside the box. Usifikirie tu hapa kama mimi nataka nilipe kwa views, nilipe kwa views, nilipe kwa views. Hata ukipata views ukapata shilingi 10,000 kwenye views, bado unaweza ukatengeneza pesa nyingine kupitia blogu, eh? Unatengeneza pesa nyingine kupitia sponsored post. Target kwamba leo nataka content zinazoelezea watu wa aina fulani. Leo nataka nielezee watu watalii, nipate marafiki watalii. Leo nataka nizungumzie watu wanaomiliki makampuni Marekani, wana search, wanataka kujua masoko ya Tanzania. Leo nataka ni wa target hao watu, tuwe marafiki. Kuwa rafiki na mtu tajiri na wewe utakuwa tajiri. Ukiwa rafiki na sasa, nyinyi mpo Facebook mnacheka cheka kwenye magrupu ya kimaskini, utakuwa maskini milele. Anacheka cheka tu, eti mke wangu ametembea na bodaboda. Sasa mimi nifanyaje? Mnauliza na pale, bwana comment, basi fanya hivi, basi chukua bodaboda hiyo, sijui fanya nini. Mnabaki na umaskini wenu. Andika makala zinazoeleweka kwenye blogu, upate watu wanao search Google, wasomi wanao search Google, watu wenye vision, wenye maono wako Google, sio Facebook. Watu wenye maono hawapo kwenye kigrupu cha WhatsApp hicho unachocheti cha vichekesho, hawapo huko. Huko utakutana na wenzangu na mimi wale, vigodoro, mtapiga stori za vigodoro, mtapiga stori za huko kwenye WhatsApp huko mtapiga stori za kijinga kijinga tu. Huko kwenye Facebook mtapiga stori za kijinga kijinga, niamini mimi. Search size magrupu yenye maana Facebook utayapata mangapi? Au wewe unaoongea hapa sasa hivi unaangalia hii video, angalia ile magrupu yako yote uliyojiunga ni magrupu ya aina gani, utajua wewe ni mtu wa aina gani. Alafu sasa kama ulikuwa na ndoto ya utajiri, Ujue kabisa hayo magrupu yanakuonyesha wewe utakuwa na mtu wa aina gani mpaka unakufa. Yaani wewe pitia yale magrupu yote ambayo upo, halafu angalia yale magrupu wanachati vitu gani. Basi vile vitu wanavyovichati vile ndio wewe vitakufanya wewe mtu wa aina hiyo miaka yote. Kama ni vichekesho utakuwa ni mtu wa kucheka cheka tu. Hutaingiza pesa, hutafanya nini. Kama ni vitu vya comment ujinga ujinga, mapenzi mapenzi, wewe utakuwa ni mapenzi mapenzi tu. Lakini kama mnaongelea pesa, lazima mtakuwa mtu wa pesa. Kama mnazungumzia pesa kwenye group, yani wewe mwanzo mwisho, asubuhi jioni mnazungumzia pesa, utapata pesa. Unapita mjini unatamani tu magorofa watu wamejenga, ila hawa watu sijui pesa wanatoa wapi. Ndugu yangu, pesa wanazozitoa ndio hizi hizi zinazokuhubiria saa hizi ndio pesa zenyewe hizi. Mtu anaanzisha tu biashara online, anapiga pesa, anajenga nyumba. Mtu kapata mzungu huko, kamchuna, kapiga pesa. Unachuna sio kwa utapeli, unamchuna kwa kusema kwamba sasa wewe unipe hiki na mimi nikupe hiki, ndio kuchuna. Kwani wadada wanavyosema amekuchuna, anakuwa amekuchuna hajakupa kitu? Nadhani hapo sasa unanielewa. Sina maana ufanye utapeli umtapeli mzungu, no, utafungwa. Kuna Interpol, kuna International Police, watakukamata. Usifanye utapeli mtandaoni. Chukua haya mawazo unayokupa, pata blog saizi nikufundishe uposti nini, uingize nini, Ulipe kwa idadi ya views wanaoingia kwenye blog yako. Watu wangapi wameingia kwenye kusoma blog yako, unalipwa. Haya, blog yako yenyewe una target kwamba sasa nataka nizungumzie product fulani tu. Kwa mfano, wewe unaandika makala za Kiswahili, nikakwambia sasa wewe andika mambo ya shule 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 shule, form 1, form 2, form 3, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la saba. Chuo, andika mambo ya shule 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 shule. Jamani, shule nzuri ni ipi? Jiunge na shule hii, shule hii na sifa hii na sifa hii na sifa hii. Ndugu yangu, kuna mtu atapita kwenye blog yako, anamiliki shule, ataona hujaiandika hiyo shule yako, atasema naomba niandikie shule yangu bwana, achana na hizo shule nyingine, niandikie shule yangu, isifie shule yangu kwenye blog yako, nipate watu wanaoingia wao kujiunga na shule yangu. Atakulipa pesa kwanza kama 300,000. Basi ile posti sasa mnashirikiana naye hapo, andika hivi, andika hivi, sema shule hii iko Kagera, inaitwa Kaizirege, inafundisha vizuri, ina walimu bora, inafundisha, imefaulisha miaka mingapi, inafanya nini, ina skulu basi nzuri. Ile posti unaiandika kwenye blog yako na iposti. Watu wanao search Google, kwamba sasa ana mtoto wake anataka ampeleke shule, basi ataingia pale, ataiona blog yako, umeisifia Kaizirege. Anasema kuna mtu mmoja alisifia Kaizirege, mwanangu nenda kasome Kaizirege. Na kweli nimeona taarifa za Kaizirege ni nzuri kweli kweli, kumbe kuna shule nzuri kama hii Kagera. Mtu yuko Songea ameiona kupitia blog yako, anaenda kujisajili shule ya Kaizirege wapi? Kagera. Wewe ushapiga 300,000 yako, umeweka kwenye kibindo chako. Hii ndio blogging tunaosema. Hii ndio blogging tunayosema. Umesifia mambo ya makampuni ya utalii. Kuna mtu amefungua kampuni la utalii, anataka kulitangaza ili apate watalii kutoka Marekani. Anatangazia wapi? Kashaona blog yako, anasema nitangazie kampuni yangu, mimi ni tour guide, niko Tanzania, nitangazie hapo. Unamwambia nipe 500,000 yangu kwanza niishike mkononi, alafu nikupostie. Unampostia, anapata watalii kutoka Marekani. Umepiga pesa. Kuwa na blog ya utalii sio lazima uwe na kampuni ya utalii. Yaani wewe inakuwa na media ya utalii, una promote utalii ili upate wateja wanaofanya utalii, upige pesa kupitia hapo. Kwa hiyo utapiga pesa kwa makampuni, utapiga pesa kwa yule mzungu mwenyewe anayekuja kufanya utalii, amekuona kwenye blog yako kama wewe uliompa information, utapiga pesa kwa idadi ya views. Hii program inakulipa kwa sababu inaonyesha matangazo ya makampuni mengine tena. Vijana mpo wapi? Mnafeli wapi? Wasomi mpo vyuoni sasa hivi. Ninaongea kwa uchungu kwa sababu naona kuna watu wanapuuzia hii program. Hebu nitafute WhatsApp hii namba unayoiona kwenye hii video upate blog leo. Usiwe mbishi, usiwe bahili kulipia shilingi 25,000 eti kwa ajili ya kupata blog, eti naibiwa. Hivi material yote haya niliyokupatia haya, kwa mfano, hii idea yote niliyokupatia hii, sistahili kula shilingi 25,000 yako. Idea niliyokupatia hii, kama wewe kweli ni mtu ambaye unawaza kutajirika, unawaza maisha, hii idea ambayo nimekuhubiria leo hii, sistahili kula 25,000 yako. Sema unastahili kula hata zaidi ya 300,000, kwa sababu ulichonifundisha ni kikubwa sana, kinaenda kunibadilisha maisha. Nilikuwa napoteza muda Facebook, natengeneza content Facebook nikitarajia nitalipa kwa page. Page ndugu zangu haziwezi kukulipa leo. Hii video unaitazama YouTube, si ndio? Lakini mimi YouTube nina subscribers 12,000.
Mpaka leo sijawahi kula hata shilingi 100. Ndio nakusanua hivyo, nakupa ukweli. Hawa wenzetu wazungu hawa wanacheza na akili zetu. Wanacheza na akili zetu. Utapoteza muda wewe, una create video, una create video, unachekesha, unafanya nini TikTok wapi, Instagram, Facebook, unachekesha, unachekesha, unashangaa. Ufikii ile tunasema terms and conditions. Criteria zile hufikii. Utabaki tu kuwa wewe wa create content, wenzako wanapiga pesa, wanapiga pesa miaka na miaka. Jamani, kati ya matajiri 10 duniani wakubwa duniani, matajiri 7 wamepata utajiri wao mtandaoni. Kama ulikuwa hujui. Kama ulikuwa hujui siri ya utajiri. Makampuni makubwa kati ya matajiri 10, makampuni makubwa duniani, yani wale mnasema top 10 people, top 10 richest companies au top 10 richest people wamepata utajiri wao online. Anayemiliki Facebook ni tajiri namba 2 duniani 2024, kulingana na rekodi ya 2024 ni tajiri namba 2 anayemiliki Facebook, Instagram, WhatsApp. Huu ni utajiri wa online wa kumiliki website. Amemiliki website ya Facebook, amemiliki website ya Instagram, amemiliki website ya WhatsApp. Huu ni utajiri wa online. Hajafuga kuku, hajauza mbuzi, hajafanya nini, hajalima, yeye anapata utajiri wake online. Ndio mimi naenda kukuhubiri wewe upate blog, upige pesa kwa matangazo, upige pesa kwa kuuza products za watu, upige pesa kwa kupata watalii, kwa kupata marafiki wa kizungu, marafiki matajiri. Sio rafiki tu lazima awe wa kizungu. Anaweza kawa tu Mhindi yuko Tanzania, anaweza kawa Mwafrika ni tajiri, ni mfanyabiashara. Hivyo ukiwa rafiki wa Bakhresa unadhani kitu kidogo? Bakhresa sio mzungu. Kwa mfano ungekuwa rafiki wa marehemu Mengi, unadhani ni kitu kidogo? Angekuacha hivi hivi tu mpaka anafariki? Wewe rafiki yake, yani rafiki yake kabisa, angekuacha hivi hivi? Nataka kusemaje? Blog itakusaidia wewe kupata connection, social connection. Sasa hayo yote haya, nitafute WhatsApp kwa namba unazoziona kwenye hii video, ni kuunganisha na group letu la WhatsApp ili uweze kujua faida 10 za kuwa na blog, sio tu kulipa kwa idadi ya views. Kuna watu bloggers miaka na miaka wako wanategemea AdSense, AdSense, miaka na miaka AdSense, AdSense, hajajenga hata nyumba kwa AdSense. Sasa wewe unajiita blogger, hata kununua kiwanja kwa AdSense hakuna. Njoo tukusanue huku. Njoo tukupe tricks. Wewe ulioanza mwaka wa kwanza certificate, diploma, masters, upo mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, huu ndio muda wako sasa wewe kupata blogu. Usisubiri mpaka niajiriwe. Alafu wale wasomi wenzangu ambao tunasema kwamba mimi bwana, mimi nikiajiriwa mimi miaka 2 tu mimi na gari na nyumba na nini. Mimi naizungumza hapa nishapita chuo. Nimekaa mtaani miaka 4, watano ndio nikapata ajira. Na ajira yangu serikalini. Napiga hizi porojo hapa, lakini na ajira yangu wapi? Serikalini. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza nakumbuka zile fadhila ambazo mwalimu aliniambia kwamba yani lecturer au professor walikuwa wakisema kwamba tunawafundisha ili mwende mkafanye ni mkaibadili jamii. Hiyo ndio inayo drive, yani drive ya kwanza ni hiyo hapo. Ina drive kwamba nilienda kusoma chuo ili niweze kubadili hii jamii. Kwa hiyo licha ya kubadili hii jamii kupitia kazi niliyoajiriwa na serikali, basi bado nina kipawa kingine nataka nisaidie wale watu wengine ambao wanatafuta ajira kumbe hawajui kama kuna ajira mtandaoni. Idea ya kwanza hiyo hapo. Ya pili, mshahara haujawahi kutosha. Ndio nimeanza pale wenzangu ambao mpo chuoni sasa hivi. Mimi bana miaka 2 tu nitakuwa na gari, nitakuwa na nyumba. Alafu mimi nafanya kazi miaka 5 tu alafu naacha. Mwingine akamwambia mimi nafanya kazi miaka 3 tu. Miaka 3 sitaki manyanyaso na bosi. Ndugu yangu mimi mpaka leo nashindwa nichomokeje. Sio kwamba naiponda serikali. Inanilipa vizuri tu kutokana na elimu yangu. Huwezi kutaka wewe ulipwe kwa mshahara wa PhD wakati wewe una degree. Serikali inakulipa kulingana na value yako wewe. Una elimu gani? Basi utalipa kwa elimu yako. Sasa mimi kwa elimu yangu inanilipa vizuri, serikali inanilipa vizuri sana sana. Lakini mimi nina tegemezi. Kuna mjomba alinisomesha, kuna babu, kuna nani, kuna shangazi alinipa sijui kasabuni na mimi inabidi nimnunulie. Kuna watoto nataka niwasomeshe. Mimi nimesoma na kama nina degree Siwezi kukubali mtoto wangu aishie la saba, nitataka naye asome shule nzuri, ndio hizi kama hizi Kaizirege, kina nani, international, English medium, nitalipa mahela mengi, kwa unakuta kale kamshahara tunagawana na familia. Tunaita poverty cycle. Hii inaitwa ni poverty cycle. Yaani umaskini wetu, hata mtu mmoja kwenye familia akiwa tajiri, bado naye atakuwa maskini kwa sababu ule utajiri tuna standardize kwa wale maskini wengine. Umetokea msiba, yeye ndio atachonga jeneza kubwa lenye utajiri mkubwa. Imetokea sijui mtu anaumwa, bwana wewe tajiri huko ndio tuangalie sisi. Kwa hiyo unakuta ule umaskini unamrudi. Kama litakuwa piga hatua moja kwenda mbele, basi anarudi nyuma kwa sababu kuna pesa zinabidi zirudi tena kusaidia familia. Hiyo tunaita ni poverty cycle. Sasa nakusaidia wewe ambao upo chuoni sasa hivi, unasema kwamba mimi bwana, mimi miezi miwili tu mimi nitakuwa tayari na ndugu yangu. Hizo ni ndoto za alinacha, sijui mnaziita ndoto za mchana. Mtaani hakuko hivyo, nisikilize mimi, mtaani hakuko hivyo. Umetoka huko na GPA yako ya kwanza first class, unashangaa unaingia mtaani mwenye second, lower second ndio ana ajira, alafu ndio anakuajiri tena. Shukuru hata wewe mwenye lower second, mwingine ni la saba au form 4 ndio anakuajiri, anakulipa anavyokutaka. Bado kuna makato ya nini, makato ya nini, kuna koti koi, kuna nini nini. Nadhani nikisema hivyo unanielewa. Kutoboa sio rahisi hata ulipe milioni 5. Kwa hiyo unatakiwa utumie ile elimu yako uliyopata chuo, uongeze na maarifa mengine. Ukitoka pale kazini, wewe umeajiriwa serikalini, usianze kulizika bwana, mimi tayari mimi ni afisa nani, sijui ni afisa maendeleo, mimi sijui ni afisa kilimo wa wilaya. Tafuta na shamba lingine, lima, fuga kuku, fanya kazi online. Usishinde tu WhatsApp eti mimi ni afisa sasa, nimeshatoka saa 9:30, nimetoka sasa mimi mimi ni TV tu. Unaferi, mshahara utakuja kutosha huo. Tafuta na fursa nyingine. Angalia sasa fursa za online, sio kila fursa ni fursa. Watu wanapigwa online, watu wanapigwa mitandaoni, wanaibiwa sana. Nifuate WhatsApp nikushauri. Kabla hujaanza program yoyote online, tafute WhatsApp. Niambie blaza, umeongea kwa uchungu sana. Naomba huo uchungu unioneshe na mimi nisitapeliwe mtandaoni. Kuna program nimeiona hii hapa inasema nifanye hivi, nifanye hivi. Je, hii iko salama? Mimi nitaipitia ile program, nitakwambia uko achana nayo. Nitaipitia nitakwambia hii inalipa lakini hailipi vizuri. Nitakwambia hii hapa, hii inaenda nayo tu, hamna shida. Kwa sababu niko tayari kuwasaidia jamii. Jamani mwenzenu, nachukia sana kuona nikitaka kutangaza saizi biashara yoyote online lazima nimlipe mzungu. Nachukia sana. Japo mzungu anaweza kuwa ni rafiki yako, lakini wakati mwingine hapana. Ukitaka kutangaza kitu chochote online sasa hivi mtandaoni, ukitaka kutangaza biashara yoyote mtandaoni, una kampuni lako unataka kutangaza mtandaoni, hawa kina Tigo wakitaka kutangaza mtandaoni sasa hivi lazima wamlipe Facebook ambaye ni mzungu, lazima wamlipe Google ambaye ni mzungu. Kwa nini wasitulipe sisi akina Jamii Forums? Tunaferi wapi? Kuna mitandao mikubwa, Jamii Forums, kuna nini? Kwa nini hatulipwi sisi? Tumeferi kwenye kufikiri. Kama wewe ni CEO wa Jamii Forums, ingia WhatsApp niambie kwa nini blaza umeongea hivi? Nitakwambia umeferi wapi. Jamii Forums iko miaka na miaka. Natolea mfano. Mimi si ndio trainer wa bloggers? Mimi ndio naifungua blog kwa ajili ya vijana. Nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie nini kwamba ukija kwangu nitakuelekeza nini? Watu wana blog za miaka na miaka. Lakini unaikuta blog tu kuna posti pale tunazikuta tu. Anashindwa kuentertain watu kuweza kutangaza biashara zao kwenye blogu. Hata kama na watu 100, ndugu yangu, anzia hapo hapo. Tunaferi wapi? Atakwambia mimi nataka bwana unipe 500,000 bwana. Mimi blog yangu huwezi kutangaza kwa shilingi 5,000. Mimi bwana kuanzia 500,000 huko. Mtu anamwambia we shit, kaa pembeni. Anaingia Facebook. Anatengeneza pale tangazo. Shilingi 5,000 tu. Anatangaza, anapata watu. Tayari mzungu kasha kushinda. Yaani mzungu kaja Tanzania kuchukua watu wako, wewe uko hapa hapa unayemiliki hao watu uko hapa hapa Tanzania. Ndio maana nikatolea mfano Jamii Forums. Ni mtandao mkubwa mkubwa. Lakini angalia, mimi nikitaka kutangaza Jamii Forums sasa hivi sio rahisi rahisi. Ataanza kuuliza una kampuni? Kampuni yako cheti kiko wapi? Ndugu yangu unafeli wapi? Google ilianza bila kampuni. Facebook imeanza bila kampuni, haina ofisi, haina nini, ni mwanafunzi yupo chuoni kaanzisha mtandao. Mtandao sasa hivi umeshakuwa mkubwa hadi makampuni, serikali zinatumia Facebook. Lakini alianzaje? Alikuwa hana hata ofisi, hana nini, hana nini, yuko tu dormitory. Tukisema dormitory maana yake tunazungumzia bwenini.
Yaani mwanafunzi yuko bwenini kagundua script ya Facebook akaanza kutengeneza. Na hii story ya Facebook ipo hivi. Huyu mmiliki wa Facebook Mark Zuckerberg alikuwa amepewa kazi ya kufanya assignment group. Group assignment tunazijua wasomi. Mnapewa watu saba ngapi, fanyeni group hii hapa, swali hili hapa. Sasa hawa walipewa kama practical, tengenezeni mtandao utakaounganisha wanachuo wa Harvard University. Mtengeneze mtandao social network ambayo itatuunganisha sisi tuwe tuna chat hapa pa chuoni. Akasema okay, kwa nini hii idea sasa nisiende nayo as a individual, eh? As a individual. Akaanza anazugazuga kwenye group, akirudi kwenye nani kitanda chake pale na ka laptop kake, anatumia ile idea aliyofundishwa sasa. Anatumia, anatumia, akatengeneza mtandao wake. Kule kwenye group assignment unapata 0, alafu kwenye individual assignment unapata 100. Yaani natolea mfano wa Tanzania, si huwa tunakuwa na individual assignment alafu tunakuwa na group assignment. Nguvu nyingi unaziweka kwenye individual assignment unapata 100. Alafu kwenye group assignment unasikiliza sikiliza, unapiga piga tu story pale mnapata labda 20. Kwa hiyo mnafeli kwenye group assignment, alafu kwenye individual assignment unafaulu. Ndio kilichofanyika Facebook. Yeye kafaulu kutengeneza mtandao wa peke yake, kaacha kutengeneza mtandao wa chuo. Akautangaza ule mtandao wake wa binafsi sasa. Unaona? Ukapendwa pale chuoni. Malecturer, maprofesa wakachukia, wakamchukia sana. Kama ingekuwa shule ya sekondari au shule ya msingi angekula fimbo nyingi sana. Angekula stick. Lakini chuo ndio hivyo, hawapigi fimbo, wanakupa tu suspension au wanakufukuza. Wakamfukuza, discontinue, ondoka. Kaondoka na mtandao wake. Harvard ukaenda chuo kingine, chuo kingine, nchi, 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 bara, bara, mpaka 2004 tumeipata Facebook Tanzania. Mpaka leo vijana wako Facebook wanapoteza muda. Facebook hailianza jamani, ilikuwa haina ofisi. Narudi kwa Jamii Forums. Wewe unavyotaka mtu mpaka awe na kampuni. Hivi mjasiriamali mdogo ana kampuni? Anataka tangaze bidhaa Jamii Forums. Kwamba mimi natengeneza blog, naomba nitangazie hapo kwenye Jamii Forums nipate watu nitengenezee blog. Unasema nina kampuni. Sasa wewe mjasiriamali mdogo ana kampuni, kampuni anaitoa wapi? Ndio tunapofeli. Kumbe ungekusanya 5,000 ya John, ungekusanya 5,000 ya Musa, ukasema bwana hata kwa siku moja tu basi nipe 5,000 nikutangazie siku moja tu nikutangazie shilingi 5,000. Mtu analizika, anakupa 5,000, anamtangazia siku moja, anapata wateja wako wawili, anapata naye faida. Kesho anakuwa, baadaye atatangaza mwezi, baadaye atatangaza mwaka, ndio utapata hizo 500,000. Sasa bloggers wa Tanzania yeye anataka siku ya kwanza apate 500,000. Akina Michuzi mpo? Michuzi.co.tz, huyu nishawahi kuwasiliana hadi kwenye, ananifahamu, nishawasiliana naye kabisa WhatsApp. Naye akanipotezea tu. Nilimpa idea, nikampa hii idea, akanipotezea. Akasema tuna group letu la bloggers, sijui nini. Nikamwambia achana na hao, mimi nina idea nyingine tofauti, nisikilize blaza. Wewe ni blogger muda mrefu. Kwani mbona namba yake nishafuta? Tuisha chat siku moja, tukutana online. Tena nilimfuata kwenye blog yake. Nilimfuata nikamwambia blaza, ipo hivi, ipo hivi, tufanye hivi. Tanzania inabadilishwa na mimi na wewe. Tusisubiri mpaka nani? Yaani mimi na wewe unayesikiliza hii video, unayetazama hii video, ndio tunaweza kubadili Tanzania. Tutabaki tunasema wazungu, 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 kila kitu mzungu, mtandao mzungu, mtandao mzungu, mzungu. Sisi tunafeli wapi wasomi wa Tanzania? Tunafeli wapi? Tuna ma PhD, tuna manini? Tunashindwa kuwa na kamtandao Tanzania. Tunashindwa kuwa na kamtandao kakutangaza blog project zetu Tanzania. Pesa ikabaki Tanzania. Hivi wewe ukilipia Facebook unajua pesa imeenda Marekani? Umelima vibarua vyako hapa Tanzania, umepata kapesa, unasema ngoja nitangaze vifaranga wangu hawa nipate wateja mtandaoni, unamlipa mzungu. Yaani wewe umepata kaajira kwa shida Tanzania, umepata kahela kako kwa shida, unakapeleka Marekani. Just imagine. Kumbe kale kapesa ilibidi kabaki Tanzania kwa wasomi wa Tanzania. Nikufungulie blogu ili tukitaka kutangaza Tanzania, tutangaze kwenye blogu za Watanzania, pesa ibaki Tanzania. Ndio uchumi unakuwa kwa namna hiyo. Mimi sitaki kusikia kabisa mambo ya deni la taifa, deni la taifa, deni la taifa. Kwa nini na sisi siku moja tusikopeshe wengine? Maana ukiona unakopa, wewe umefanya nini? Umefeli sehemu. Ndio maana unakopa. Kuna wafanyabiashara wale wanaita sijui ma preacher, sijui mnaita nini wale makocha, sijui makocha. Public speaking sijui. Anakuambia usipokopa huwezi kufanya hivi. Lazima ukope, lazima ukope. Umekopa kwa sababu umefeli. Mbona wenzako hawakopi na wanafanikiwa? Walikopa wapi au Marekani unaosema kwamba walikopa? Walikopa wapi? Alafu mikopo ya Marekani ndugu yangu sio sawa na ya kwetu.
Wewe nenda saizi kakope sijui oya huko. Alafu na Marekani akope kule, uone nani anatoka. Wewe utakuja kusombewa hadi vijiko vyako. Mwenzako Marekani katoka. Mwenzako interest kule ni 5. Interest riba 5, 5%. Yaani umekopa 100,000, unamlipa shilingi 5,000 kwa mwezi au kwa mwaka. Interest yao, rafiki zangu si wazungu washaniambia, wako Canada huko. Kabla sisi nyinyi huko kwenu nyinyi kutoka kwa biashara za mikopo huko kwenu ni ngumu. Na ni kweli. Hasa wewe 21%. Umechukua riba 21%. Bado sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini. Umechukua mkopo wa milioni 5, unaenda kufanya biashara unarudisha milioni 10 na ngapi sijui huko. Wewe hiyo faida muda gani utatengeneza faida yako? Unamtengenezea kwanza faida yule pale, alafu ndio utengeneze ya kwako. Lini? Biashara zenyewe certainty nyingi, uncertainty nyingi, yani mazingira yale mazingira uncertainty nyingi. Wasomi mnanielewa. Hata kusemaje? To think outside the box. Tusifikirie tuko ndani ya boxi. Nazungumza sana kwenye hii video. Najua wengi hawajasikiliza hadi huko. Wengi wanapenda zile TikTok za kuchekesha chekesha. Hizi hapa za Makavu Live, hawapendi. Wengi walishaacha huko. Sasa wewe kama umesikiliza hadi hapa Makavu Live, share hii video na marafiki waweze kusikiliza na wenyewe hii video. Tuweze kubadilika, tuibadilishe nchi yetu, tuibadilishe nchi yetu kwa program ya blogu, na hakika watu 1000 watapata ajira. Kwa programu hii ambayo nimeanzisha ya blog, blogging, na watengenezea blog watu kwa shilingi 25,000 tu. Sitaki 500,000, sitaki 600,000. Nishasema kwa kutumia mfano wa Jamii Forums, tusitake vitu vikubwa. Mimi kwangu hata ukiwa na shilingi 30,000 unatangaziwa biashara yako mtandaoni kwa shilingi 30,000 tu mwaka mzima. Kwa nini nafanya hivi? Tuweze kuattract watu kutangaza kwenye project zetu za Tanzania, waache tu discourage kutangaza kwenye maprogramu ya wazungu ya Facebook, Google na kadhalika. Ndio maana tukaanzisha hii program. Tuna mfumo wetu wa matangazo ambao unaunganisha blog 1000 na zaidi. Yaani blog 1000 kwanza nimetaja blog 1000, lakini tutakuwa na zaidi. Ila angalau minimum. Maana unapofanya malengo, ukitaka niwe tajiri, sema mimi nataka niwe tajiri, niwe na mabasi 7. Lazima uweke lengo fulani. Basi angalau nikose nipate mabasi hata mawili. Basi mimi nimesema hivi, tupate angalau blog 1000 kwanza za kuanzia. Kuanzia hapo. Lakini hata tukifikisha blog 10,000, it is advantage to us. Maana tutaweza kusave watu wengi hadi madunia, tutayasave matangazo. Hasa lengo tupate blog 1000. Kila blog angalau ipate minimum watu waweze kutembelea blog hiyo, blog yako waweze kutembelea watu 50,000. Kwa hiyo blog 1000 tutakuwa na views milioni 50 kwa mwezi. Jamani, Tigo atatangaza kwetu bidhaa zake, Voda atatangaza kwetu wa Tanzania bidhaa zake, hataenda kutangaza tena Facebook. Atajua anatangaza hapa Tanzania, pesa inabaki hapa hapa. Tunakuza uchumi wa nchi hapa hapa Tanzania. Yaani sasa nataka Afrika tufikirie hivyo. Mkisema ukoloni wa mamboleo jamani, ndio hivyo. Tunaanza hapa mmoja mmoja pambane. Tutakopa mpaka lini? Tutakopa kwa wenzetu, tutatumia vitu toka kwa wazungu mpaka lini? Wewe ukiwa tajiri, mimi nikiwa tajiri, hata ule wizi, ujambazi unaisha. Dhana za kiuchawi, ushirikina zinapungua. Unaona faida ya maendeleo. Wewe utaenda Marekani sasa hivi utasikia mtu anaita ana kibuyu. Eti unaingia kwenye mpira sijui eti kuna vibuyu vinavunjwa. Marekani. Wenzako wako kwenye CCTV kwa sababu wanaweza kununua CCTV. Wewe sasa nikwambia nunua CCTV hapo unaanza kuwaza, nitaendeshaje? Ndio maana unaenda kirahisi rahisi tu kuna jogoo mmoja, unaenda sijui kwa nani huko, mnazindika mnafanya nini? Lakini wenzako sasa hizi wanawaza CCTV. Mchawi akiingia basi tumuone. Maana ile si bode. Hata kama ni roho lazima ataanza kwanza kama bode, ataingia, atafanya hiki, atafanya hiki. CCTV itarekodi. Unaona? Imetokea ajali unaanza kuwaza kwamba hapa sisi tufanye nini? Wenzako huko tayari kuna nini? Wizi unaanza kuwaza mpaka nimweke sijui Masai alinde. Wenzako kule kuna fingerprint. Wewe umefika pale umegusa tu mlango tip. Aliyogusa hapa ni mtu fulani alitoka sehemu fulani akaiba hapa. Wamemaliza. Wewe mpaka uende ukaague kwenye vilabu na nini vibuyu huko kwamba nani aliyoniibia? Nani aliyoni. Ndio maana nakwambia hivi, ukifikiria tofauti wewe na mimi nikafikiria tofauti, tunabadili nchi. Sasa baada ya kuzungumza hivyo muda mrefu, nataka nikwambie hivi, kama umesikiliza mwanzo mwisho, nitafute WhatsApp kwa namba hizo unazoziona hapo kwenye hii video uweze kupata blog yako leo.
Nianze kukutrain mwanzo mwisho. Tuna group letu sasa tumeshafika watu 80. 2024 tuna blog 80 tayari zinafanya kazi. Na wewe unaingia pale, unaingia pale, unaingia pale mpaka tufikishe 1000. Kuna mtu anaweza kanicheka akasema, "Hey, mpaka leo una blog 80,000 utafikisha 1000." Ndugu yangu, kitu ni malengo, kitu ni vision, kitu ni mikakati, kitu ni strategy. Tutafikisha blog 1000 na zaidi. Nielewe ninachokuelekeza, tutafikisha blog 1000 na zaidi. Na matangazo yameshaanza kurani. Hata wewe ukitaka tangazo lako tukutangazie saa hizi, leta. Nitafute WhatsApp namba hizo hapo, tuna set tangazo pale linaanza kuzunguka kwenye blog zote ambazo tumeshatengenezea. Na kesho nikikutengenezea mwingine, nikamtengenezea mwingine, maana ile tangazo, kwa mfano leo blog tangazo lako leo umelileta, si ndio? Tuna set siku 366. Blog lako, tangazo lako litakuwa linazunguka kwenye blog hizi. Kwa hiyo nikitengeneza kwa mfano leo na blog 80, ili tangazo litaonekana kwenye blog 80. Kesho ikaongezeka blog ya nyingine ya 81, 82, 85. Kwa hiyo ina maana kesho tangazo lako litaonekana kwenye blog 85. Kesho kutwa nikaongeza blog nyingine 6. Maana kila siku tuna produce bloggers wapya kila siku. Mungu ametujalia hilo. Mungu ametujalia kila siku tuna produce bloggers wapya. Kwa hiyo unakuta mpaka siku 360 tangazo lako limeonekana kwenye blog labda 500. Watu walioona ni wengi sana. Kwa shilingi 30,000 tu. Hatutaki tule zaidi kama wanavyowaza wengine kwamba eti mimi nina blog sasa nataka ni na bloggers wangu nataka jamani, nawafundisha, acheni tamaa. Acheni mambo ya kuwaza mbali sana. Acheni roho mbaya. Mtu anataka kumtangazia pale ka project yake, anatengeneza logo. Bwana, niwekee tangazo hapo kwenye blog yako, naomba na shilingi 20,000. Wala mimi kwangu wewe huwezi kutangaza kwa shilingi 20,000 bwana. Yaani unajiona matawi unajiona yani wewe star. Wengine mastar wanajiona mastar kwenye magrupu ya page ya Facebook. Eti group la Facebook lina watu labda 100,000. Mtu anakuomba, nirushie hilo tangazo nikupe shilingi 20,000. Ah, hapana, mimi bila 800,000 hapa sitangazi. Anaondoka. Unabaki na kigrupu chako, wewe ni admin, admin unasifika admin, admin uchwara tu kwa sababu uingizi chochote hapo. Admin mwenyewe professional anaingiza pesa. Wangapi mnamiliki grupu za Facebook mnaingiza pesa? Wangapi mnamiliki account za TikTok mnaingiza pesa? Wangapi? Shilingi ngapi mnaingiza? Wangapi mnamiliki blog za AdSense mnaingiza pesa ambayo unaweza kununulia kiwanja? Wangapi? Huo ni uadmini uchwara. Wangapi mnamiliki channel za Telegram, mnamiliki channel za WhatsApp mnaingiza pesa? Wangapi? Huo ni uadmini uchwara. Yaani wewe unajisikia ufahari tu kumremove mtu, kumpiga biti mtu, kumremove, kumbani. Huna chochote unachoingiza. Sasa hivi watu tunatafuta pesa, tutafuti kupigana bani. Tunatafuta pesa, tutafutani kupigana removal, Kuleftishana, hiyo ni issue za kizamani. Mtu ameposti ka link pale umemleftisha, umefaidika nini? Baada ya kumwambia hivi, sawa, hiyo link yako nimeiona, nimeifuta kwa muda. Kama unataka nikutangazie hiyo linki, wewe tuma tu shilingi 2500 nikupostie hiyo link. Jamani, 2500 ni kubwa sana. Unanunua MB ngapi? Kwa mitandao yetu ya Voda, Tigo, 2500 hujapata GB, hujapata GB hapo bado. Hata kama ni la wiki au la siku. Unasubiri mpaka upate 500,000, utapata wapi blogger wa Tanzania? Mafunzo yanaanzia hapa. Ndio maana nikatolea akina Michuzi mpo, akina Jamii Forum, Maxence Mero mpo. Mpo. Tunaferi wapi bloggers wa Tanzania? Share video na marafiki. Tunaferi wapi bloggers wa Tanzania? Kama rafiki yako ni blogger, mpe hii sauti. Na nyinyi mnaotegemea AdSense miaka na miaka, niwaambie kitu. Yaani nyinyi, mimi naweza nikasema hivi ni cheap labor. You are cheap laborers. Wewe unaotegemea AdSense, wewe ni cheap labor. Mzungu yuko Marekani, kakutengenezea platform ya blog, au wewe mwenyewe umetengeneza blog yako, alafu amekulink na project yake ya AdSense. Tigo yuko Tanzania, wewe upo Tanzania. Ili Tigo aweke aoneshe tangazo kwenye blog yako, anamlipa mzungu Marekani, alafu mzungu anakata chake, wewe anakupa 0.01 dola. You are cheap, cheap labor AdSense. Kwenye programu yetu jamani, hatutegemea AdSense. Huku kwetu blog yako imeonyesha matangazo, haijaonyesha matangazo, wewe unalipwa pesa zako. Yaani ni views. Umepata views wangapi wameangalia blogu? Waliona tangazo, hawakuona tangazo, wewe unalipwa.
Umepata watu milioni 1 wameingia kwenye blog yako. Hata kama blog siku hiyo haikuwa na matangazo, wewe unalipwa milioni 1 yako. Kuna program kama hii duniani? Utaiona wapi? Waliotumia Adsterra, waliotumia AdSense, waliotumia sijui Infolinks, yani hayo yote hayo ma Cbytes, Cbytes huyu angalau kidogo alikuwa anaelekea elekea, lakini naye alifeli sehemu fulani. Cbytes upo? Kuna ad network moja ilikuwa inaitwa Cbytes na bado ipo, lakini haijawa popular sana kwa sababu ya terms and conditions. Tunapofeli unamwiga AdSense, wewe utafuata, utaweza? Mwenzako tayari ashakuwa international, unaanza kusema kampuni yako ipi? Alianza mwezi wa kwanza, mara ya kwanza alikuwa hahitaji kampuni, baadaye akasema sasa ili uwe na blog yako iweze kuunganishwa na Cbytes uwe na kampuni. Nani ana kampuni? Blogger mdogo kashafeli. Sasa mimi nashukuru mnavyofeli nyinyi, sisi ndio tunachukulia ni challenge, ni changamoto, tunaipeleka kwenye fursa. Hatubaki tunalalamika, hatubaki tunalalamika. Wewe unapofeli kuattract watu kutangaza Tanzania, basi sisi tunaanzisha mfumo wa kuattract watu wa kutangaza Tanzania. Unapofeli kuattract publishers Tanzania, sisi tuna attract publishers Tanzania ili tuweze kuwa challenge nyie. Nishatolea mfano, kuna watu mimi nimewasiliana nao kabisa, jamani, napigana simu na mtu mkubwa, hanijui simjui, lakini tu tunaonana online. Kanipotezea, kaniconvince tu vizuri, yani kanipokea, bwana bro, hilo wazo zuri, lakini kajua huyu Mtanzania mwenzangu, najua tu hapa ananisifia tu, lakini ndio hivyo, sidhani kama tunaweza tukaendelea. Ni kweli toka siku hiyo hatujawasiliana tena. Kasema poa, mimi nakomaa mwenyewe, ila ipo siku mtanisikia tu kwenye television, mtanisikia tu. Mabloga wakubwa wapo, mpo. Kuna mwingine anakuja hapa, bwana, mimi nilijua kwenye programu yako huku kuna AdSense. Wewe acha mambo ya nani hayo, sijui nisemaje, nitakutukana bure baadaye utasema jamaa kumbe anatukana hadi kutukana. Acha mambo hayo bwana. AdSense aliyokuambia duniani AdSense ndio itaishi milele nani? Kwamba wewe huwezi, AdSense tu ndio anaweza. Matangazo yako hayafanani na AdSense. Matangazo yangu mimi kama hayo unavyoyaona haya. Place your advert here, you pay USD 30 for 1 year promotion. Yaani tangazo lako linakuwa kwenye format kama ya Facebook. Hili hapa, lakini sio Facebook. Kwa nini tumetumia hii target? Hapa kuna mambo mawili. La kwanza, kuna kitu kinaitwa ad blocker au ad blind. Teknolojia tunayoelekea sasa hivi, watu hawapendi matangazo, hawapendi kuona matangazo, sponsored ads hawapendi. Sawa? Nataka nikujibu kisomi sasa, wewe ambao ulikuwa unasema kwamba matangazo yenu ni loko loko sana, mngekuja na mtandao fulani kama AdSense. Nakwambia hivi, mimi nilipenda sana ninyi niwe na AdSense, lakini nikaona ni upuzi kwa sababu hizi mbili. Ya kwanza nimesema mambo ya ad blind. Tukisema ad blind, maana yake watu hawapendi kuona matangazo, wanapenda kufumba macho. Yaani akiona tangazo afumbe asilione, asome ile content ambayo blogger ameandika. Sasa hapa tunamchanganya huyo mtu makusudi kabisa, lazima achanganyikiwe. Tunaona characteristics of successful entrepreneur. Hii ni post ambayo yeye amesearch Google, amedondokea hapo kwenye characteristics of successful entrepreneur. Hii ni post. Lakini sasa wakati anasoma hii characteristics, ataliona tangazo hili, place your advert here, you pay 30 USD 30 for 1 year promotion period. Hii inafanana kabisa na characteristics, muonekano wake inafanana kabisa, picha na maandishi itafanana. Unaona? Kwa hiyo itampay attention kidogo, angalie huyu blogger hapa aliandika nini? Sawa, ameandika characteristics, huyu anaandika sana, anaandika vizuri, hebu nisome na hapa. Akibonyeza tu hapa, oh, kashapelekwa kwenye tangazo. Hiyo ndio trick tunayotumia. Akipelekwa kwenye tangazo, anaenda anaifungua ile page, anavutiwa nayo, anakaa pale hata dakika ngapi, tayari tangazo lishamfikia. Hiyo ndio trick ya kwanza. Sababu ya kwanza kwa nini tunatumia matangazo ambayo ni ya kawaida sana haya hapa. Sababu ya pili kwa nini tunatumia matangazo kama haya na sio AdSense, yale impression ile bana inakuwa inazunguka zunguka, HTML bana sijui zinaitwa zile bana zile. Kwa nini hatutumii zile? Sababu ni hii hapa. Nimekuzungumzia mambo ya Google ilianza kama haikuwa na kampuni, haikuwa na ofisi, ilianza kwenye gereji, gereji ya magari. Mtu anagonga gonga vyuma pale, anazibaziba pancha pale, anatengeneza tengeneza magari, akapata idea, kwa nini sitengeneze kitu kama search engine hivi, mtu akisearch information aweze kuipata.
Wawepo watu wanaoweka information na watu wanao search. Yaani akili zake ni hizo tu. Wawepo watu wanao search, wawepo watu wanaoweka information. Wanaoweka information jamani ndio nyinyi bloggers. Yaani Google haiwezi kufanya kazi bila wewe blogger kuweka information, kuweka nani yako. Kwa mfano, mtu ana search jinsi ya kulima vitunguu pale Google. Kama hakuna blogger aliyoandika jinsi ya kulima vitunguu, utapelekwa wapi? Google atatoa wapi information? Hajui Kiswahili, hajaajiri watu wanaoandika Kiswahili, atatoa wapi? Ndio maana naambia nyinyi msiwe cheap labor. Msiwe cheap labor kwa kutegemea kwamba AdSense ndio kila kitu. Kawachezea tu akili pale. Mnaweza mkawa na blog ukapata matangazo kutoka Tigo moja kwa moja yakaja kwenye blog yako na ukapata 100% aliyotoa Tigo ikaja kwako bila kupitia kwa dalali ambayo ni mzungu. Yaani ninavyowafundisha hivi kufanya blogging, mnalipwa kwa idadi ya views, bado mnaweza mka-attract watu wakatangaza kwenye blog zenu moja kwa moja bila kupitia kwa madalali. Dalali ni yule ambaye anamuunganisha blogger na mtangazaji wa biashara. Huyu ni dalali. Mimi mwenyewe ni dalali, kwa sababu ninakuunganisha wewe blogger na mtangazaji. Hapa nina kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kutengeneza system ya blog. System ya blog 1000. Hiyo ni kazi ya kwanza. Natengeneza system ya blog 1000. Yaani blog yako wewe, blog ya Musa, blog ya Asha, blog ya Musa, zote zile 1000 ziunganishwe kwenye mfumo mmoja wa matangazo. Halafu kazi ya pili ya kwangu ni kutafuta watu wa kutangaza biashara zao kwenye system ya matangazo. Ndio maana najiita mimi dalali. Sasa wewe huna jinsi cha kushukuru dalali mimi ni tofauti na dalali yule wa mzungu. Dalali mimi unalipwa vizuri kwa sababu unalipwa kwa idadi ya views, unalipwa kwa idadi ya views waliona blog, sio waliona matangazo. Blog yako hiyo na matangazo, sio na matangazo, unalipwa. Halafu hiyo blog unaruhusiwa kuweka na matangazo ya watu wengine. Makampuni hayo mengine hayaruhusu matangazo ya fanane fanane. Wanasema ukitaka kuwa wa AdSense wewe ni AdSense tu. Ukileta mengine unashangaa matangazo ya AdSense yanaanza kufifia. Halafu wanachagua Kiswahili hawataki. Wanataka Kiingereza tu. Wewe utangaze Tanzania halafu utake blog ya Kiingereza. Unaitoa wapi? Sasa hapa uandike Kiswahili, uandike Kilugha, uandike Kichaga, uandike Kisukuma, wewe unalipwa. Ndio nilikuwa naelekea kule. Nilikuwa naelezea sababu ya pili kwa nini matangazo yetu yanafanana, hayafanani na ya Google. Unaanza na kile kitu ambacho una uwezo nacho. Hapa nikisema sasa hivi ni modify haya matangazo, system ya matangazo iwe yani iwe sijui tusemeje mnavyotaka wewe, maana yake ni kuongezea gharama wewe. Sasa blog utengenezee kwa shilingi 300,000. Upo tayari? Nitampata Mtanzania gani hapa ambaye atakuwa tayari kulipia hata shilingi 100,000 tu kupata blog? Si unataka vitu vizuri? Mwingine anakuambia nataka ni domain bwana, nataka domain, custom domain. Wewe unaingia huko kwenye custom domain, unaenda kufanya nini wakati kazi ni ile ile? Search engine Google haiangalii eti content hii hapa kwa sababu ipo kwenye custom domain, basi hii nimpelekee mtu, alafu hii ipo kwenye Blogspot au kwenye WordPress nimpelekee nisimpelekee mtu. Haiangalii hicho kitu, sisi wataalamu tunashajua. Inachoangalia yenyewe ni keywords. Umeandika content za aina gani? Keywords zake zimekaaje? Basi. Huyo michuzi alitumia Blogspot miaka na miaka, zaidi ya miaka 10. Blogspot. Amekuja kupata .co.tz juzi juzi tu hapa. Lakini blog yake maarufu mpaka leo. Na kusanua, unaniona mimi fala, unakuja inbox unaniambia wewe bana wale uko lokoloko. Mimi nakuzidi elimu, nakuzidi taaluma, nakuzidi ujuzi, nakuzidi kila kitu. Pengine hata umri nakuzidi. Nisikilize nikusaidie. Sijai kurekodi video ndefu kama hii, lakini natoa yale yote ili vijana muweze kubadilika. Mimi nikushukuru tu kama umesikiliza mpaka hapa, maanake wewe uko pamoja na mimi. Wengi hawajasikiliza mpaka hapa, walisikiliza tu mwanzoni wakaondoka wakaenda kucheka TikTok. Waache waendelee kucheka. Nchi isipokuwa na maskini, wote tukiwa matajiri, nani atam? Niishie hapo hapo. Nadhani umeshanielewa. Nchi ikiwa na wote matajiri, maskini asipokuwepo, nani atamwajiri? Nani atamwajiri? Hapo mwenye D2 ameshaelewa. Waache wakimbie waende TikTok. Wewe endelea kunisikiliza. Sikiliza kama vile mahubiri ya dini yanakusaidia. Kwa sababu wewe tayari umeshaondoka kwenye tabaka lile la wale wakutawaliwa. Wewe sasa ni mtawala. Ukishakuwa pesa, ukiwa na pesa wewe ni mtawala.
Kwa sababu unaweza kaamua tu. Niletee chips. Mtawala kazi yake ni kutoa oda. Sio oda za kununua, oda, amri. Niletee chips, niletee maji ya baridi. Nenda kachukue hiki, peleka hiki pale. Fanya hivi, una hela. Kwa hiyo wewe tayari umeshakuwa mtawala. Umesikiza mpaka hapa, wewe ni mtawala. Endelea kunisikiliza ila nakaribia kumaliza. Kwa hiyo sababu ya pili ya kuwa na program kama hii ambao wewe unaita local, hii program ipo kwa malengo. Tunaanza na kile tulichonacho, kwa sababu tukianza na kitu kikubwa itabidi zile gharama zile ambazo naenda kumodify program hii, naenda kumodify, kuweka custom domain, kuweka sijui mapeji, matangazo yanayopendeza pendeza, yanayofanya fanya nini. Licha ya kuwa na changamoto zake, wewe unataka kitu cha kuvutia, upo tayari kutoa 100,000 kupata blog ya aina hiyo? Umeshanielewa sasa kwa nini program yetu ipo hivi. Start small but think big. Start locally. Act locally but think globally. Act locally but think globally. Unaanza kwanza lokoloko. Kama fence unaanza kujenga fence ya majani majani, eh? Majani majani, eh? Unafuga kuku, eh? Majani majani, eh? Unafuga kuku, eh? Ili mradi tu wasitoke nje. Kuku 20, 30, fence ya majani majani, mianzi mianzi, miti miti, eh? Loko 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 loko. Eh? Pumba pumba tu za kawaida hizi, eh? Sasa kuku wanavyozidi kuongezeka, baadaye unaenda kununua wire mesh, unazungusha ile fence wire. Eh? Fence wire, fence wire, fence wire, kuku wameongezeka, baadaye unachukua block, unajenga ukuta wa block. Ulianza kidogo kidogo na fence ya majani, ukaja fence ya wire, ukaja fence ya matofali. Baadaye unapiga hadi zile CCTV. Project imeshakuwa kubwa. Vijana msisubiri mpaka kuanza na makampuni, msisubiri kuanza na mabiashara makubwa mpaka usajili BRELA wapi. Anza na hicho idea yako kwanza. Idea ikikulipa ndio nenda BRELA kasajili. Nenda TRA, nenda wapi? Kwa sababu tayari ushaona hapa kuna faida. Wengi tunapigwa cha macho, tunapigwa vya kichwa kwa sababu anaanza na kampuni. Oh, mimi nataka tour guide bwana, nimesomea tourism bwana, nimemaliza Tumaini University of Iringa. Sasa nimesomea tourism, nataka sasa hivi nianze kampuni yangu, mimi niwe CEO, kampuni ya utalii. Anaanza sasa kwa business plan, huyo anaenda kusajili kampuni, huyo sijui nini. Hana hata blog ya kusema kwamba sasa nianze kupata kwanza interest ya watu wanapenda utalii wa aina gani, hana. Anataka tu kampuni. Kama website basi, nataka li website la milioni la 500,000, la 600,000, liwe na sehemu ya kuweka booking, sijui nini. Wewe booking nani atabuku? Umeshampata? Tengeneza kwanza infrastructure. Unapata blog kwanza ya utalii. Ukishapata blog ya utalii, unaandika mambo ya vivutio vya utalii, kuvutia vutia vutia watu, upate watu, yani unapata kwanza audience. Ah, kumbe kuna watu wana search mambo fulani fulani. Baadaye sasa wale wanaokutafuta inbox, bwana mimi nataka nije kufanya utalii Tanzania. Kesho tena mwingine nakuja kufanya utalii Tanzania. Kesho kutwa Tanzania. Sasa yes, tayari nishapata watu. Unaenda BRELA. Bwana mimi nina idea, nataka nianzishe tour guiding. Tour kampuni ya tour guide. Haya, jina chagua hili hapa, sajili, lipia kila kitu. Sasa ndio unaanza kuongea na wale ambao mlikuwa mna chat wale wanaotembea kwenye blog yako ile ya kawaida uliyotengeneza shilingi 25,000 tu. Tena unalipia mara moja. Maana hizi blog za 500,000, laki hizi website za kampuni za 500,000 laki ngapi, kila mwaka unalipia, kila mwaka unalipia. Unalipia, unalipia milioni, laki, laki ngapi, ngapi. Sasa hii blog ya shilingi 25,000 inakuletea watu kila siku, kila siku bure, for free from Google search. Yaani wale wanao search utalii pale Google, wana search jinsi ya kulima vitunguu, wanakupata pale bure, for free. Sasa unasema tayari watu ninao. Yaani wateja tayari ninao. Sasa naenda kusajili kampuni, unasajili. Kwa hiyo sasa utakuwa unazungumza professional, utakuwa sasa unaweza kuwa convince zaidi kwa sababu tayari una cheti cha usajili. Ah, kumbe huyu jamaa bwana ni kampuni bwana. Aise, kumbe ni kampuni bwana. Tunakuja. Tunakutangulizia na pesa kabisa advance. Kwa sababu wewe ni kampuni umesajiliwa, taasisi za Tanzania zinakufahamu. Unajua kabisa huwezi kututapeli. Wanakulipa, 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 lakini ulianza wapi? Kutafuta audience. Sasa wewe na kamtaji kako umetoka chuo, mwaka wa tatu ule umemaliza chuo, una kabumu kale ulifunga funga pale katika baki baki, unasema napeleka kufungulia kampuni. Unafungua kampuni, mtaji unakata. Hata hela ya kufungulia blog huna. Unabaki na kampuni bubu, kampuni bubu, wateja upati, baadaye unakifunga. Umeferi. Umeshaferi. Nisikilize mimi, pata blog ya shilingi 25,000 itakusaidia.
Pata blog ya shilingi 25,000 itakusaidia. Naomba niishie hapa, nisizungumze sana kwa sababu mafunzo yanaendelea. Yaani hii ni trailer tu. Trailer imepigwa saa moja. Sasa hayo mafunzo yenyewe sijui ni deep utayapataje. Ni mwaka mzima. Mwaka mzima wote tunafundishana tu kila siku. Unapata nondo mpya kila siku. Pata blog, nitafute WhatsApp sasa hivi, pate blog yako. Niambie tu umesomea nini au una ujuzi gani? Nitakwambia wewe umesomea anthropology, wewe mambo yako ya anthropology ulichofundishwa na mwalimu. Ulifundishwa nini anthropology inahusiana na nini? Basi andika. Andika mambo ya anthropology. Lakini hiyo anthropology inayohusiana na Tanzania. Usiniandikie anthropology inayohusiana sijui na China wakati wewe uko China huwezi kufika. Niandikie hapa hapa. Wewe uliosomea utalii, andika kwanza, anza na ile tourism ya Tanzania kwanza. Baadaye ndio sasa uanze kupanua mbao, unaenda Kenya, baadaye Uganda, baadaye unatoka magharibi Nigeria huko, baadaye nje ya Afrika unaenda huko. Kwanza anza na hapa pa nyumbani. Anza na nyumbani kwanza. Naomba nitafute WhatsApp ndugu yangu. Kwanza nikupongeze sana kwa kusikiliza mpaka mwisho. Ila kama tu umeslide, yani umeslide umeenda unadonoa donoa umeslide ili usikilize mwishoni mwishoni wanasema nini. Wewe tayari bado upo kwenye tabaka la watawaliwa. Utabaki kuwa kwenye tabaka la watawaliwa. Sikiliza vizuri kuanzia mwanzo mwisho. Yaani tenga muda wako vizuri kabisa. Sikiliza mwanzo mwisho. Kama umedonoa donoa tu umeslide slide tu iende unaiforward mbele, unaiforward mbele ili uende kusikiliza maneno ya mwisho. Wewe bado upo kwenye tabaka la watawaliwa. Ukitaka kuwa kwenye tabaka la watawala ambalo tuko sisi watu wenye hela, sikiliza video hii vizuri, itazame vizuri mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Kila kasentensi kasikilize. Nitafute WhatsApp, karibu sana.